Jana wakati tumeposti kwenye ukurasa wetu wa Twitter kuhusiana na interview ya leo na wewe, kulikuwa na maoni mengi sana. Moja kati ya maoni hayo au maswali, maana tuliwaruhusu kutuuliza maswali. Moja kati ya maswali ambayo waliyatoa ama maoni waliyatoa ni kuhusu wewe kuhusishwa na vitendo viovu, kuteka watu, kuhusika na matendo ambayo yanahusishwa na tunaweza kusema kama ya kijambazi. Walituma picha ya kijana mmoja ambaye walisema umeshiriki kumkata masikio. Unaweza kusema nini kuhusiana na hayo?
Mimi nimemkata masikio kwa taarifa nilizoona wakati wa uchaguzi. Kuna kigenge cha vijana watatu, na nadhani mwaite hapa, wanasema tumeenda Hai, tumemuona Sabaya. Nimewambia ni ile project. Ile project inaendelea kwa kasi na nguvu ya ajabu, kwamba nimewakata masikio wakati wa uchaguzi ili Mbowe asishinde. Ni mtu kuhalalisha. Kwa nini ili mtu limekaa madarakani, mtu amekaa madarakani miaka 25 anaangushwa hivi hivi? Mtagundua wanaoposti hizo picha, utagundua hakai Hai, anakaa ama Tarime brother Heche, ama Mbeya, ama mchungaji Iringa. Utagundua wanaoposti kwa kazi, ama kuna binti mwingine anaitwa Newton. Wale sasa wanajuaje habari za Hai?
Labda kama ulivyosema mwanzo kwamba mtu anampa taarifa mtu anayemwamini, anaangalia nani namwamini na taarifa hii anampa kule.
Sasa
Labda watu wa Hai wanamwamini huyo au uliowataja kuwapa taarifa.
ni project. Na kwa nini wanaitweet kwa wakati mmoja? Ni kwa nini zinaelezewa watu wa mrengo ule ule, itikadi ile ile, wanaelezea jambo lile lile kwa mfanano ule ule? Utagundua tatizo hapa sio kuhusu interview, ni kuhusu Sabaya hatakiwi tena pale kwenye kiota chetu, kwamba Sabaya hapa Hai ameshakuwa tishio. Pale kulikuwa na wafalme, kulikuwa na umangi, kodi zilikuwa hazilipwi dada yangu. Pale tumekwenda ile wilaya hii, nchi na halmashauri 194. Hii halmashauri ya Hai ilikuwa ya 112 kwenye mapato. Tumekwenda tukawaambia ya Kaisari mpeni Kaisari.
Kaisari.
Tukazunguka wilaya nzima, na uniulize tu hili swali. Na ndio maana kuna mtu amepewa hiyo kandarasi maalum, anaitwa mfanyabiashara, anawakilisha wenzake. Lakini yeye kesho utamsikia amesema Sabaya amefanya hivi, Sabaya amefanya hivi, amenidhulumu hiki. Nendeni kamuulizeni yule anafanya kazi ya nani? Ukimuita ajielezee, anang'oa. Ni kandarasi. Na yeye ndo fundraiser mkubwa, coordinator wa kufundraise fedha kwa ajili ya chama chao pale. Na ndio maana unaona unaniuliza nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa nakumbuka mara ya kwanza niliposema hivyo, na Mheshimiwa Rais alikuwa Rais hayati Magufuli anasema mimi nitakusikiliza katika hili. Nikamwambia why now kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndio wazuke watu wa aina hiyo. Kwa hiyo ni kandarasi. Wakisema yote hayo watazusha na mengine mengi kesho. Ni kwa sababu tu Mungu ni fundi. Sam, ni kwa sababu Mungu ni fundi. Walipompa hiyo project ya juzi ya kurekodi viklipu vidogo vidogo, Mungu akamwambia na wewe ngoja nikudhibiti. Ndio CIG naye akasema wewe ulishiriki kutoa cheki feki zika bounce Ngorongoro Conservation. Wewe ulishiriki kupiga hela milioni 80. Ndio akatulia. Vinginevyo alikuwa kwenye project endelevu. Kwa ufundi wa Mungu, kwa sababu ya mimi ninayemwamini Mungu, ni kwa sababu ndio ulinisaidia kuyajibu hayo.
Kwa hiyo haujashiriki wala haujahusika kwa namna yoyote kumkata masikio yule kijana.
Sikiliza, kilichofanyika Hai ni wananchi wa wilaya ya Hai walikomesha fitna, walikomesha unafiki na uongo ambao walidanganywa kwa miaka yote kwenye kampeni. Sio masikio yamekatwa, kilichokatwa ni ile mirija ya matumaini yao ya kusema uongo kwenye wilaya ya Hai. Mbunge akakoma. Kwa hiyo naye yuko kwenye kazi yake. Mnamuoaje mwenyekiti? Hata kama ingekuwa mimi na mwenyekiti wangu anangolewaje nisimtetee? Halitaki kukaa kwa heshima kwenye V8 tunamngoa ubunge mwenyekiti kirahisi rahisi, wewe mtoto wake.
Kwa hiyo wananchi wa Hai ndio walimkata yule masikio.
Wamemkomesha. Wananchi wa Hai wamemkomesha, na saasisha afanye kazi yake, na nashukuru anafanya kazi kubwa sana. Naye akizingua watamkomesha. Kwa hiyo ni kuhusu wajibu wa wananchi. Nendeni mkajibu, na nataka siku moja, nawaomba sana mkipata nafasi tukawaoji wale wananchi wa kawaida ambao hawana simu, hawana lolote, mwambieni Sabaya ni nani hapa Hai.
Watawaambia serikali ni nani.
Unadhani siku ikaondoka, siku ikatokea kwa Mwenyezi Mungu au wakati kwa maisha ukaondoka hai, utakuwa umewachia alama wananchi wa kawaida?
Nimewawekea alama kubwa sana, as much as I know. Sisi tumejenga vituo vya afya viwili vimekamilika. Sisi tumejenga eneo la barabara ya lami imekamilika. Sisi tumechukua pesa ambazo zilikuwa zinaliwa na watu wachache wa vyama vya ushirika, tukapata milioni 400 ambazo tukajenga kituo hospitali ambayo ni kwa ajili ya watu wote. Soko la Sadala la kimataifa lina heshima yake. Tumerudisha mashamba yaliyodhulumiwa kwa miaka mingi. QNet wamekoma kuwatapeli watu wao. Noti bandia hazipo. Watu feki na matapeli wababaishaji wa ardhi waliopora watu ardhi zao, ardhi zimerudishwa. Kuna watu wanakuja ofisini kwangu na umri wao sijui ni tabia ama desturi, wanakuambia shikamoo mkuu wa wilaya na ana miaka 74. Kumbe unagundua moyo wake anaguswa. Anaguswa kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika.
Unavifanya.
Kodi ya serikali imepanda tena very smoothly, ujambazi, ugaidi umekoma pale Hai.
Ulikuwa 110, imefika ngapi sasa hivi?
Na 112 sita kitaifa.
Ha?
Ndio sita. Na alafu ni mtu mmoja tu anapiga kelele. Walikuwa hawalipi kodi. Mashamba ya watu ambayo yalikuwa yamedhulumiwa ya BAKWATA ya nani yamerudi leo kwa heshima zote. Ujambazi, utapeli, ubabaishaji umekoma. Alafu yale majina yote yananigeukia mimi. Alafu mimi dada yangu, mimi sitegemei with due respect, wewe ni MC kaka yangu. Fikiria kuhusu watu wanaosema piga kelele. Wewe fikiria siku moja umeenda kwenye kazi ya UMC ukachelewa nusu saa au dakika 5, unasikia kelele zinazopigwa. Lakini ni mara ngapi waga unaongezaga muda wako masaa mawili? Lini walikupigia makofi kuambia asante?
Hapana.
Hapo hapo sasa unafikiri kwa kawaida tunategemea kwamba mtu akifanya vizuri kama mwenyewe ambavyo umesema hapo, umefanya vitu vingi vizuri, kwa kawaida mtu tunategemea apigiwe makofi, asifiwe. Kwa nini kwa upande wako sasa umekuwa tofauti?
Mawe mengi.
Kwa nini tofauti?
Mimi ni Mkristo na nitakupa mfano mmoja kama utauelewa dadangu na Sam. Siku chache kabla ya Yesu kufa aliwapa wanaume 5,000 mikate. Na sisi tunajua kwenye hayo makongamano ya kidini wanakuwaga zaidi wengi ni wanawake na watoto.
Wanawake na watoto.
Aliwapa wanaume 5,000 mikate. Nadhani na juisi zilikuwepo na maziwa hasa. Alafu walipowapa baadaye ikatokea Yesu akakamatwa akapelekwa Golgota. Alipofika mbele ya Pilato akasema kuna jambazi humu ndani. Pilato ni kama alikuwa anawaelekeza. Kuna jambazi humu, wahamishe goli, kuna jambazi humu ndani tumemfunga, na ni desturi wakati wa Pasaka tunamwachia mfungwa mmoja.
Wahamishe goli.
Je, kati ya huyu jambazi ana brand, ana marinate vizuri na huyu mtu aliyewapa mikate, tumwachie nani? Watu walisema nani anapigwa mawe?
Tupe jambazi.
Maana yake walishiba mikate, njaa ikawakoma, alafu wakapata nguvu ya kusema asulubiwe. Alafu wanamsulubu Yesu. Mimi tu kama mimi Kasabaya nisitukanwe, nisifedheheshwe. Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia amefanya mambo mangapi mpaka sasa hivi akiwa na Rais Magufuli? Mengi. Si umeshaanza kuona watu wamefedhesha. Alikuwa rais amefanya mambo mangapi? Mengi. Alafu mimi nisitukanwe, mimi Kasabaya ambayo nimehamisha, ambaye mimi nimewaambia watu ukweli kuhusu mwenyekiti wao na namna ambavyo amewatumia mara zote kupata chochote. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme. In fact wakiacha kunisema nitajiona nimekuwa mtu dhaifu na mtu wa ovyo sana. Wajikite kwenye kunisema kwa sababu mimi nitatetewa na machozi ya wachache ambayo sauti za mashutumu zinakuwa nyingi, lakini sauti za wale ambao kwa haki wanajua kabisa tumetetewa, tumesalimika, zinakuwaga sauti ndogo lakini ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anazisikia. Yaani wewe kwa mfano, wewe unapandisha bei ya mafuta na sukari kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanapopatanisha nafsi zao na Mungu wao, alafu wafanyabiashara watano sita wanapandisha bei makusudi ili wapate faida, alafu nawaambia komeni, na wanakoma na wanashusha hizo bei na walishapanga kupata faida, alafu nataka wanipigie makofi. Mashutumu, natetewa na Mungu mwenyewe.
Katika moja kati ya mambo ambayo yalikuwa akizungumzwa ni kwamba unalitaka sana jimbo la Arusha. Yaani unataka kwenda kugombea ubunge pale. Vipi, bado una hayo malengo huko mbele?
Mimi ningetaka kwenda kugombea ningeenda, sababu ni haki yangu ya kidemokrasia.
Na ni Arumeru ndo kwetu, Umasaini kule, ningekwenda lakini sikwenda. Na sababu zangu za kuto kwenda.
Kwani.
Sikwenda kwa wakati huo, sikwenda kwa sasa. Na kwa sasa mimi ni mkuu wa wilaya ya Hai. Na wakati huu hamna uchaguzi. Kwa hiyo
Miaka ijayo 2025 imebaki miaka 4 almost.
mwenye mimi baha mingi sana, mingi. Mungu anaweza kubadilisha, yani naweza nikatoka hapa nikashuka ngazi mkasikia Sabaya hayupo.
Hiyo haituzuii kupanga mipango yetu.
Inatukumbusha kwamba tumwamini Mungu kwa kesho yetu. Kama Mungu ataitengeneza kesho yetu na iwe. Kwa sasa nihangaike kuwatumikia wale wananchi wa Hai hadi Mungu atakapoamua vinginevyo.
Ikatokea, tuombe, ikatokea mkeka umetoka, afu mkeka umechanika, utakuwa ufanye nini Sabaya?
Hivi ukichanika unakuwa
Haupo.
Mkeka ukichanika maana yake wewe sio DC.
namshukuru Mungu kwa sababu Mungu kupitia Rais Magufuli, Mama Samia na Waziri Mkuu ndo alifanya maamuzi hayo. Na Mungu atakuwa ameamua hivyo.
Hivyo.
Ikitokea kwa wema, ikitokea nimo ama sipo, Mungu ndo amekusudia kuwatumia watu wake iwe hivyo, na mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maana unaweza ukawepo alafu kesho yake ukapata ajali ukafa. Alafu mnasemaje?
Maana unaweza ukawepo kweli Afrika ya
Unaenda ziara, unang'oa, unaweza Mungu, wacheni Mungu afanye kazi
yake.
Yeah.
yake. Ni nani aliyejua leo? Mheshimiwa Rais huwezi kusema hayo, lakini leo Mama Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya ni Mungu.
Rais.
Hata tukihuzunika kiasi gani, ni nani angejua kama yule Mheshimiwa Rais angeongeza siku mbili hapa, labda ajali ingetokea. Ni Mungu. Mungu afanye vitu vyake kwa ufundi wake, awatumie watu wake na jina lake litukuzwe kwa namna hiyo.
Rais Magufuli inafahamika alikuwa mtu ambaye anawapigia simu sana viongozi wake. Sasa hivi tuna rais mpya, na wewe mmoja wapo kati ambaye umetueleza ulikuwa ukiongea sana na Rais Magufuli, mambo yakitokea ukifanya vizuri atakupigia, nimeona na kadhalika. Mama Samia tangu amekuwa rais umeshawahi kuzungumza naye?
Sijasema Rais Magufuli amenipigia, nimesema ni mtu ambaye atakwambia umefanya vizuri, umefanya wema, umefanya mabaya, na hiyo njia yake, kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya, ni serikali, na hata kama mama amenitumia ni serikali.
Anakuambia kwa njia ipi? Okay. Nibadilishe swali.
Naam.
Umewahi kuzungumza naye kwa namna yote ile?
Na nani sasa?
Mheshimiwa Rais wa sasa wa awamu ya 6.
Nimechagua kutojibu hilo swali.
No. Mimi nimalize swali
Nishukuru.
Nakushukuru.
langu, nimalize swali langu la mwisho kabisa. Ole Sabaya ni kijana sana, miaka 34 si mingi, bado una nguvu, bado una uweza kupambana, una ndoto za kisiasa za baadaye.
Naam. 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 Kabisa. Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa diwani 2005. In fact nilikuwa diwani huyu kwenye wawili, tulikuwa wawili kwenye wakati huo kulikuwa na upinzani haswa. Wakati Lowassa alipohama kulikuwa na kata 27, tukashinda madiwani hao wawili 2015.
2015.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa UVCCM. Lakini mimi nimesomea science pure scientist, science kabisa. Lakini nafsi yangu naona kama inanivuta saa zote huku. Alafu mimi nikisikia kelele za wananchi zikisema shida zetu zimetatuliwa, umefanya vyema, na nasikia kama nabarikiwa zaidi.
Nakupa nguvu ya kuendelea.
Na nipa nguvu ya kuendelea. Nikilinganisha na mashutumu dhidi ya haya machozi ya furaha na tabasamu, nasema mimi ni mshindi, naendelea. Nafanya kwa ajili ya nchi yangu, nafanya kwa ajili ya watu wangu, kwa Mungu wangu na kwa rais wangu. Kwa hiyo mimi Mungu atakapochagua, kwa sababu mimi kitume sisi watoto hao watatu wana kazi nyingine ya kuhakikisha kwamba wanawaongoza watu na kuwavusha. Kwa hiyo mimi kitume naamini, kiimani naamini nitafanya huo wajibu wangu. Kwa hiyo mimi ni msiasa, lakini pia ili nifanye siasa, ili nitatue kero na kutoa majibu na majawabu ya wananchi. Hiyo ndio furaha yangu.
Ikitokea pap Mama Samia huyu hapa mbele yako na unatakiwa umwambie kitu, utamwambia nini?
Kwanza nafikiri jambo moja, sio?
Yeah, moja tu.
Nitamwambia Mungu akutunze sana. Sababu kazi ya kuongoza nchi sio nyepesi. Kwa msikia jana kwenye kitabu kama tu wilaya ya shughuli pevu, kila siku tuhuma, kero, urais itakuwa shughuli.
Kama wilaya tu shughuli. Urais itakuwaje?
Na wewe Mungu akutunze, akusaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu unajua majukumu yako sio mepesi sana. Wanakusifu, watu wanakusifu kweli, hata kwenye ukoo wa wilaya wanakusifu, alafu huku chini wanakunong'ona.
Umevua miwani, umetudharau.
Nisamehe.
Unatamani neno lako la mwisho wananchi utazama hapo ambao pengine hatulijui, una jambo ambalo nadhani nikitoka kwenye studio sijaliongea, tawasitendee haki nafsi yangu.
Mimi niseme tu jambo la mwisho na la muhimu. Inawezekana dunia ikasema inachotaka. Inawezekana dunia ikaaminishwa inachotaka. Na nimekupa mfano Yesu. Mimi nimeepuka matishio mawili ya kuuawa mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Hai. Lakini ninajua kwa dhati, mimi pale kwenye gari yangu waga ninahangaika nyimbo zinazokuwaga tu pale waga ni za Mungu siku zote, na waga nafika kila mahali namwambia Mungu, kama ni makosa kuhangaika na hizi kero na tabu za watu, kuhangaika na hizi kero na tabu za watu hizi, Mwenyezi Mungu nitafutie njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya kila linalowezekana kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana wakatafsiri ni ubabe, wakatafsiri ni ujeuri, ni ukorofi, lakini watakapokuja kipole tutawajibu kipole. Wakija kikorofi ili wanyonge waendelee kuwa wanyonge, watu waendelee kusetwa na kuteswa, tutawajibu kwa nguvu hizo hizo. Kwa hiyo hizi tafsiri mimi sizuii mtu yoyote kutafsiri anavyotaka, lakini mimi niwahakikishie kwamba mimi naendelea nayafanya yote kwa nia njema kwa ajili ya kutafuta majawabu ya kero za wananchi, ambayo ndo kinga na salama yangu.